Nikajifunza kitu kikubwa sana kwa Kristo Yesu. Wakati yupo huku chini mdogo, alikuwa anaenda hekaluni. Hata ile siku ambao alipotea, alimkuta hekaluni amekaa na baba wa imani. Wakati yuko mdogo kule, walikuwa wanamkaribisha hekaluni, wanamfundisha, wanamtia moyo. Bwana maandiko yanasema mtoto Yesu alikuwa katika kimo, katika kima maarifa, akiwapendeza wanadamu na akimpendeza Mungu. Kutokea yuko mdogo alikuwa ni mtoto pendwa. Lakini ninashangaa sana wale wale ambao walimkaribisha Yesu hekaluni. Siku Yesu amesimama hekaluni akasoma ile Isaya, akasema Roho wa Bwana yuko juu yangu, amenipaka mafuta. Siku ambayo Yesu alitangaza vita. Nikusemeshe jambo hili. Unapokuwa chini, unapokuwa ground, unapokuwa unaanza, wanaokupiga vita ni wachache sana. Wewe usipate vita yoyote, hauna madhara, hauna chochote ambacho unaweza kuwatishia. Lakini utakapoanza kujitambua, utakapoanza kutimiza ndoto zako, utakapoanza kutimiza kusudi la Mungu ndani yako, tarajia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, tarajia kupigwa vita na waliotakiwa kukusapoti. Tarajia kuchafuliwa na waliotakiwa kukusemea vizuri. Tarajia kusema vibaya na wale wale ambao walitakiwa kukubariki. Ukiona hiyo ishara, elewa kwanza umeanza kukomaa na umetambua ulicho nacho. Hata utakapoona vita, songa mbele kwa jina la Yesu. Hata kama utakutana na watu ambao watakuvunja moyo wakati umeanza kuonesha ndoto zako, ninakuombea, songa mbele katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema, pokea uweza katika jina la Yesu. Amen.